Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi chetu kizuri cha kujifunza neno katika channel yetu ya online TV ya NY, ambapo mambo mengi makubwa, masomo mazuri yanaendelea kufundishwa na watumishi mbalimbali wa Mungu, na ninamshukuru Mungu tena kwa fursa hii ambayo ametupatia mimi pamoja na mtazamaji wangu tuweze kupitia chombo hiki kujifunza neno. Na leo ni wakati mwingine mzuri tena ambapo tutakuwa tunaendelea na mfululizo wetu mbalimbali wa kujifunza maneno ya Mungu ambayo ndio uzima unaotusaidia kuweza kuyaishi mapenzi na makusudi ya Mungu. Nikutie moyo mtazamaji wangu uweze kuwa pamoja nami katika kipindi hiki, ufuatilie mpaka mwisho, na pia unaweza ukaalika na watu wengine waweze kuwa pamoja nawe katika kujifunza. Unaweza ukaalika familia yako, marafiki zako, lakini pia nikutie moyo kwa ajili ya kuhamasisha ndugu jamaa na marafiki kuweza kusubscribe katika channel yetu hii, kwa sababu kupitia wanapokuwa wamesubscribe wanaweza wakapata taarifa ya mafundisho ambayo yanafanyika baraka katika maisha yako na ambayo yatakwenda kugeuza maisha yao. Kila wakati wanapokuwa wanafanya hivyo, utakuwa umesaidia kupeleka injili mbele pasipo wewe kuenda au kufanya jambo jingine lolote ile. Kila ambacho kinakubariki katika channel yetu hii, hebu hakikisha kwamba na watu wengine wanakipata. Na njia rahisi ya kufanya hivyo ni kuwahamasisha wa subscribe, maana kunakuwa na notification ambazo wanazipata automatically kila wakati video zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kufanya hivyo. Kama unavyobarikiwa, basi utamani na watu wengine pia waweze kubarikiwa. Karibu sasa tuendelee katika siku yetu hii ya leo katika somo letu zuri kabisa ambalo leo tutakuwa tunapitia na kuona kutoka katika maandiko kwa habari ya mwenye haki. Tutakuwa tunaangalia kwa sehemu ya mwenye haki tupate kujifunza ingalau kwa sehemu. Najua ni somo pana na lenye mambo mengi na maandiko mengi, lakini natamani mtu atambue, mimi na wewe tutambue mwenye haki ni mtu gani na tunawezaje kuwa wenye haki, tumefanyikaje kuwa wenye haki, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Dini mbalimbali, watu mbalimbali wanaweza wakafikiri. Kuna kipindi ukisema mimi ni mwenye haki, watakwambia unajihesabia haki, hakuna mwenye haki duniani, haiwezekani mtu yoyote kuwa mwenye haki. Je, ni kweli au si kweli? Yawezekana kweli mtu akawa mwenye haki akiwa hapa duniani, akiishi hapa Tanzania au Afrika au duniani mahala popote? Je, ni kweli yawezekana mtu akawa mwenye haki? Kupitia kipindi hiki na kupitia somo ambalo tutakuwa tunajifunza litatusaidia kujua kama ni kweli mtu anaweza kuwa mwenye haki au la. Na kama inawezekana, basi maandiko yatatuthibitishia, na kama haiwezekani, basi maandiko yatatuthibitishia pia. Basi nikutake uambatane pamoja nami katika kipindi hiki kizuri kabisa ambacho tunajifunza. Sasa kulingana na maandiko kama Biblia inavyosema katika Rumi sura ile ya 6, napenda kwa sababu ni kujifunza, twende taratibu na tupitie maandiko ili tupate msingi vizuri. Kulingana na maandiko katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 na mstari wa 23, maandiko ambayo yanajulikana sana na mstari ambao huenda watu wengi tumekuwa tukiutumia katika namna mbalimbali, lakini leo nataka tuuangalie pia kwa muktadha huu wa mtu mwenye haki. Rumi sura ile ya 6 na mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo kwa msingi wa andiko hilo tunapata kabisa kuwa na uhakika ya kwamba kutokana na maandiko na kwa huu mstari tu mmoja ambao tumeusoma leo, kwamba dhambi lazima ilipiwe gharama kutokana na maandiko, na gharama hiyo ni mauti. Na Ukikumbuka kama wewe ni msomaji wa maandiko, na kwa wewe ambaye yamkini sio msomaji wa maandiko, nitakupitisha tu kwa haraka kwa historia kwa ufupi sana jinsi dhambi ilivyoingia duniani na ili kuunganisha na mstari huu ambao tumejifunza. Maandiko yanatufundisha katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 kwamba Mungu alikuwa ameumba mwanadamu katika ukamilifu, lakini mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na Eva wakamwasi Mungu kwa kutokutii maelekezo yake, kwa sababu dhambi ni uasi kinyume na maelekezo na yale ambayo Mungu ameyataka yafanyike. Walipomwasi na kushindwa kumsikiliza na kufuata maelekezo yake, dhambi ikaingia duniani. Na Mungu alikwisha kusema toka mwanzo ya kwamba mkila tunda hili hakika mtakufa. Hicho ndo Mungu alikuwa amesema. Kwa hiyo adhabu ilikwisha kutangazwa kabla ya dhambi kuingia duniani. Kwa hiyo Adamu na Hawa wanapomkosea Mungu, tayari adhabu na hukumu ilikwisha kutolewa, na gharama ya hukumu hiyo au kutoka kwenye gharama hiyo, yani ilishatolewa kwamba ni mauti. Na ndio maana wanapoasi tu Mungu anaondoa bustanini, na tunaona baadaye manake anawatenga, Mungu anawatenga na uwepo wake. Walipokuwa bustanini walikuwepo uweponi mwa Mungu. Hiyo ndio mauti aina ya kwanza, kama nimewahi kusema katika vipindi vilivyopita, wametengwa, wameondolewa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa mauti ya kwanza ilitokea papo hapo tu baada ya wao kuwa wameasi, walitengwa na ule ushirika na Mungu. Lakini pia mauti nyingine ni ya huu mwili, baada ya miaka kama 900 na kitu, tunavyosoma katika maandiko katika kitabu kile cha Mwanzo, Adamu anakufa katika mwili huu ambapo halikuwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo dhambi siku zote, kuanza toka mwanzo Mungu alivyoweka mikakati yake na standard zake, mshahara, malipo ya dhambi ni mauti. Kwa hiyo ili mwanadamu, mimi na wewe, tusiweze kuwa chini ya hukumu hiyo na tusiweze kufa kwa maana ya kutengwa na Mungu milele, lazima ililazimu kuwe na gharama nyingine inayotakiwa kulipwa, ambayo lazima ihusishe mauti, kulipa hiyo gharama ambayo Mungu alikwisha kuisema na kama tulivyosema katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo Yesu anapokuja duniani na anapokufa, kimsingi analipa gharama inayotakikana kwa dhambi iliyoingia duniani. Ni jambo la msingi sana, kwa sababu tusipokuwa na uelewa sahihi tunaweza tukaichukua nafasi ya Yesu kwa urahisi sana. Moja. Na kuna imani zingine wanamchukua Yesu lakini wanaruka kwenye kitivo cha yeye kuja ambacho ndio ukombozi ulipo. Wanaongelea habari ya Yesu, wanaamini. Wako watu duniani leo wanaamini Yesu alikuja, hawana shida na hilo. Wanaamini Yesu atarudi, hawana shida na hilo, lakini wana shida na kitivo chenyewe, ile gharama yenyewe ya kulipwa ndio wana wasiwasi nayo. Na ndio maana utajua kwamba ndio tatizo lilipo. Na shetani anataka kuwaruhusu watu waamini vitu vingine vinavyozunguka kuja kwa Yesu na kuwafanya mioyo iwe migumu kwa habari ya kile cha msingi sana ambacho ndo kifo chake. Maana hapo ndio analipa hiyo gharama yenyewe ambayo Mungu anaihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo maana Yesu Kristo anakuwa ni kila kitu katika maisha, si tu ya muamini, ya mwanadamu awaye yeyote. Maana msamaha wa dhambi hauwezi kuwa nje ya hiki ambacho Yesu alikifanya. Maana tayari Biblia ishasema mshahara wa dhambi ni mauti, na hivyo Yesu alikufa ili kulipa hiyo gharama ya dhambi kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe unayenitazama na kufuatilia kipindi hiki siku ya leo.
Kwa ni jambo la msingi sana, nilitaka nilikazie kwamba kila mtu lazima atambue, haijalishi imani yako. Na hii ni zaidi ya imani yako. Imani yako sijui inakwambia nini, lakini huu ndio ukweli pekee ambao unasimama, ya kwamba kwa sababu mwanadamu au Adamu wa kwanza alimkosea Mungu na kumwasi Mungu, adhabu ya dhambi hiyo ni mauti. Kwa hiyo lazima kuwe na mauti. Sasa Yesu alikuja akafa msalabani. Alipokufa, alichokuwa anakifanya ni kufa badala ya mimi, ili alipe gharama. Unajua kuna kipindi tunaongelea kwamba Yesu amelipa gharama, labda yamkini hatuelewi gharama hasa ipi inayolipwa. Gharama inayolipwa ni kama mabadilishano, maana ndio msingi wa haki, na ndio maana ninaanzia hapa, kwa sababu hauwezi ukajua habari ya haki usipojua habari ya gharama ya dhambi na jinsi ilivyolipwa. Tunaanzia kutoka kwenye gharama ili tuweze kujua haki, na nitakwenda hapo kwa dakika chache zijazo. Kwa hiyo Yesu anapokuja, kifo chake kiliwezesha sasa mtu ambaye mimi na wewe tuweze kuhesabiwa watu tusio na hatia. Tunapoongelea kuwa mwenye haki, maana yake ni mtu asiye na hatia mbele za Mungu. Na ndio maana nikaanza kwa kuuliza, je, yawezekana tuwe na mtu asiyekuwa na hatia mbele za Mungu katika dunia hii? Na leo tutapata hilo jibu, ili wewe mwenye haki uwe na uhakika ndani ya moyo wako ya kwamba hauna hatia mbele za Mungu. Na unawezaje kutokuwa mwenye hatia mbele za Mungu? Pamoja na maisha yetu haya, mara leo umetukana mtu, mara imetokea nini, umesahau, umegafirika, hayo mambo yanaendelea. Na pia ndio maana kuna maswali mengi sana. Ukisema ya kwamba wewe ni mwenye haki, wanasema hawa walokole wanajifanya, lakini nataka mtu wa Mungu uelewe na mtazamaji wangu uelewe kwa nini ninaweza nikasema kwa ujasiri ya kwamba mimi ni mwenye haki mbele za Mungu. Na haki hiyo inatoka wapi, na ipokeaje, na ikoje? Kwa sababu nikiijua inanisaidia kuwa na ujasiri ndani yangu hata kukiendea kiti cha rehema cha Mungu na kutembea na Mungu, na wakati wote nitakuwa mtu ambaye sitembei chini ya hatia, kusikia hatia saa zote. Kuna watu wameokoka, lakini saa zote bado wanasikia hatia ya mambo yaliyofanyika miaka na miaka iliyopita, wanasikia hatia. Na siku hizi kuna mahubiri mengi sana yanayojaribu kuwaaminisha hata watu waliookoka ya kwamba yamkini 1, 2, 3 havitokei kwa sababu ya maisha aliyoyaishi kule nyuma, kwa sababu ya maisha aliyoyaishi babu yake, kwa sababu ya maisha aliyoyaishi nyanya na babu na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi vilivyopita. Lakini nakutia moyo unifuatilie kwa makini, kwa sababu kuna jambo la msingi ambalo nataka tulipitie, na ninaamini kwamba utaelewa na litakuweka huru, kama ambavyo Biblia inasema ya kwamba unaifahamu kweli, nayo kweli inatuweka huru. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kifo cha Yesu kiliwezesha mtu kuhesabiwa mwenye haki kwa njia ya imani yao katika Kristo Yesu. Na twende sasa kitabu cha Warumi sura ile ya 3, alafu nitaelezea kidogo. Warumi sura ile ya 3 mstari wa 21 mpaka 26. Kirudi tu hapo nyuma, napenda tusome maandiko, baadaye nitakwenda katika Wakorintho wa pili 5:21. Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa 21 mpaka 26, maandiko yanasema. Maandiko yanasema, na ningependa nisome kabisa uweze kusikia kuanzia ule mstari wa 21. Biblia inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Na labda tu nisisitize hapa kidogo, watu wanaposoma mara nyingi tunaposema kitu kinashuhudiwa na Torati na manabii, watu wengi kuna kipindi wanatafasiri au kama andiko linalosema ya kwamba kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, basi watu hufikiria kwa haraka haraka kwamba ni manabii sasa tunaoendelea wanaweza kuwepo katika kizazi chetu, lakini kwa muktadha huu katika andiko hili hapa manabii inamaanisha ni Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale lilikuwa linachukuliwa ni Torati, manabii na Zaburi. Kwa hiyo Agano la Kale zamani lilikuwa linachukuliwa katika vitabu vikuu vitatu. Kwa hiyo inaposema hivyo kwamba imedhihirishwa kwa Torati na manabii, anaongelea habari ya vitabu au kila ambacho manabii walikuwa wamesema. Kwa leo tungesema Isaya, Danieli, Ezekieli na vile vitabu vingine vyote vya unabii katika Agano la Kale. Kwa hiyo anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi, wote wote, hakuna ambaye hajafanya dhambi, wote. Mimi nimefanya, wewe umefanya, mwanadamu kila mmoja aliyezaliwa na mwanamke amefanya dhambi, ikiwemo pamoja na mama wa Yesu alizaliwa chini ya dhambi, isipokuwa mwanadamu mmoja tu. Na nataka nilisisitize hili, yule ambaye hakuzaliwa na dhambi ni Yesu peke yake. Na kwa nini Yesu hakuzaliwa na dhambi, au kutoka kuzaliwa kwake alikuwa ni mwenye haki, hakuzaliwa na dhambi? Kwa sababu mbegu iliyohusika kumtunga haikutokana na mbegu ya Adamu wa kwanza. Mwanadamu mwingine yeyote ambaye ni matokeo ya mbegu ya Adamu, Adamu wa kwanza, wote wametenda dhambi. Wote, wote, kwa maana ya wote, kwa sababu tu uzao kutoka kwa Adamu aliyemwasi Mungu, alipomwasi Mungu kikawa ni kizazi, yani wanadamu wamemtenda dhambi. Kwa hiyo tunapoongelea wote, hatumaanishi tu wote kwa sababu jana ulisema uongo. Hapana, tunamaanisha kwa sababu wewe umezaliwa ni zao la Adamu na Eva, wote wametenda dhambi. Na kama ulikuwa hujawahi kutafakari kwa nini Yesu alitungwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ile mbegu ilitoka mbinguni kwa sababu ndio hiyo, ili yeye asiwe mwenye dhambi. Manabii wengine wote na mitume wengine wote na viongozi wengine wote wa dini zote walizaliwa kutoka kwa Adamu isipokuwa Yesu. Na kwa sababu walizaliwa kutoka kwa Adamu, wao wanaingizwa kwenye neno hili, wote wametenda dhambi, wote. Na kama wametenda dhambi, sikia inavyosema. Sikia inavyosema. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sikia sasa mstari wa 24, namna gani ya kupokea haki. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma andiko hili kwa urahisi kabisa naweza kusema Maria ambaye alimzaa Yesu alihesabiwa haki kwa kumwamini Yesu, na asingehesabiwa haki kwa njia nyingine yoyote. Nataka upate hiyo. Watu wote, mitume wote waliotangulia, wa dini zote, wa madhehebu yote, waanzishi wote wanahesabiwa haki kwa njia moja tu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Yaani ukombozi wenyewe ambao ndio kifo chake, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Mstari wa 26 unasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Tunapata jambo la kwanza la msingi kabisa ambalo nilitaka tulipokee, ya kwamba mtu anahesabiwa kuwa mwenye haki, kama nilivyosema, kuwa asiye na hatia mbele za Mungu kwa kumwamini Yesu. Na tunajua kila aliyeokoka amemwamini Yesu, ametubu dhambi zake na ameweka imani yake kwa Yesu. Na amemwamini Yesu, au unaposema kumwamini Yesu, maana amefanya nini? Amekubali Akaweka tumaini la msamaha wa dhambi zake kwa kifo cha Yesu. Kumwamini Yesu sio kujua tu kwamba Yesu yupo, alikuja, akafa. Hapana. Ni zaidi ya hapo, ni kuweka tumaini lako na langu kwa kazi aliyoifanya pale msalabani, kwamba damu yake iliyomwagika ndiyo imelipa deni la dhambi yangu na zangu na kunifanya nisiwe na hatia mbele za Mungu. Ndio maana Yesu anabaki kuwa ndo kitivo cha imani, na ndio maana Yesu akasema yeye ndio njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa baba yake isipokuwa kwa njia ya Yesu. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo kwamba pasipo, mwandishi wa Ibrania anasema pasipo kumwagika damu hakuna ukombozi, hakuna msamaha wa dhambi. Kwa hiyo pasipo damu, ambapo ndo maana Yesu alimwaga damu yake hapa. Sasa nitaka niunganishe na Wakorintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 21, alafu nirudi niseme mambo mawili matatu katika hilo. Waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 na ule mstari wa 21. Biblia inasema yeye, manake Yesu, asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Mungu ndo alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Haleluya. Yaani hiki ndio kitivo Mtume Paulo anaelezea, na nataka nijikite kwenye hiki ili upate kupata huo uzito, maana ukiupata huo uzito kwa wewe uliyekwisha kuamini itakusaidia sana, na kwa wewe ambaye hujaamini itakusaidia pia sana kuweza kuamini. Anasema katika Wakorintho wa pili ile 5:21 inasema yeye asiyejua dhambi, Yesu asiyejua dhambi alifanywa na Mungu kuwa dhambi kwa ajili yetu. Yaani huwa nachukulia mfano hivi, yaani kwa sababu alipokuwa pale msalabani, yani ni Mungu alimfanya, yani Yesu mwenyewe pale msalabani, yani alifanyika kuwa kama furushi la dhambi, kwa sababu dhambi za dunia yote zilizokuwa zimefanyika, zinazofanyika kutoka Adamu, zote ilikuwa furushi. Na ndio maana ukisoma katika Mathayo, wakati Yesu anakufa katika Mathayo 20, giza likatanda, na Yesu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Watu wengi wanafikiri ilikuwa ni sababu ya maumivu. Hapana, maumivu alishakuwa nayo, ameyastahimili kote huko. Yesu anaposema mbona umeniacha, ni kwa sababu Mungu alitega kisogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hachangamani na dhambi. Kipindi hicho, wakati dhambi zote za dunia ziko juu ya Yesu, Yesu amefanyika dhambi yenyewe, ili yeye sasa akatupa ile haki yake, akatupa haki yake. Kwa kulikuwa na mbadilishano. Alichukua koti letu la dhambi akalivaa, akavishwa pale msalabani. Halafu lile koti la haki, yani mtu asiye na hatia mbele za Mungu, asiye adui wa Mungu, aliye rafiki wa Mungu, ndo akalichukua akanivika mimi, akaliacha linaelea hivi, au ngoja niweke hivyo, ili kila anayemwamini kama nilivyosema, na amefanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo anafanyika mwenye haki wa Mungu. Kuwa mwenye haki wa Mungu haitokani na yale mtu anayoyafanya kwanza kipindi kile. Kuwa mwenye haki wa Mungu ni zao la kumwamini Yesu. Na pale mtu tu anapomwamini Yesu, mara nilipomwamini Yesu mwaka 1992, kuanzia siku hiyo nalifanyika mwenye haki wa Mungu. Kwa lugha nyingine, nalifanyika nisiyekuwa na hatia mbele za Mungu, na ndio maana ninaweza nikakiendea kiti cha rehema kwa ujasiri na kumwomba Mungu na kumsihi Mungu, na nikaamini kupokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu nimevikwa koti la haki la Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anaponiangalia mimi, anaiona haki ya mwanae iliyowekwa juu yangu. Anaiona haki ya Yesu, na inaendelea kuwepo tu maadamu ninaendelea kumwamini huyu Yesu na kuweka tumaini langu kwake na kazi aliyoifanya pale msalabani, Na kuendelea kukubali ya kwamba kufa kwake ndiyo kunakoleta msamaha wa dhambi zangu, na kifo chake ndio kimelipa adhabu au kimelipa deni la adhabu ambayo mimi nilitakiwa kuipata. Sasa ninataka nisisitize kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana siku katika kipindi chetu cha leo. Watu wengi kuna kipindi tunafikiria Yesu alikuwa analipa deni anamlipa shetani. Hapana. Yesu alipokuwa analipa deni alikuwa analipa kwa Mungu Baba. Maana Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mwenye haki. Alikwisha kusema hachangamani na uovu, na alikwisha kusema ili mtu apate kusamehewa au matokeo ya dhambi hii ni kifo. Kwa hiyo ile kama ungesema ni bei au kama ni bei, kitu ambacho kingeweza kuridhisha moyo wa Mungu, huyu Mungu mwenye haki, ilikuwa ni kifo cha mtu asiyekuwa na dhambi, alipe lile deni. Ndio Yesu anapokufa msalabani sasa anaachilia, yani ndo analipa, anauridhisha moyo wa Mungu ya kwamba mimi sasa ninapoiamini au ninapoamini kile kilichofanyika, ninapokea hiyo haki na kulivaa hilo koti, na mbele za Mungu ninakuwa mtu nisiyekuwa na hatia au nisiye adui ya Mungu. Kwa maana dhambi ilipoingia ilitutenga na Mungu, kama inavyosema katika Waefeso 2:12, dhambi ilipoingia ilitutenga na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ambaye bado hajamwamini Yesu ametengwa na Mungu, haijalishi anakwenda kanisani, anatoa, anaimba, anafanya chochote, anahubiri kama ninavyosema, anafundisha, kama hajaupokea wokovu, hajamwamini Yesu na kufanya toba ya kweli, mtu huyo ametengwa na Mungu. Anaweza kuwa ni mshirika wa ushirika wa dhehebu au wa dini au wa mahala fulani, lakini ametengwa na Mungu. Kwa nini? Dhambi ilipoingia iliwatenga wanadamu wote na Mungu. Tunaungamanishwaje au tunaondolewaje huo uadui ambao tayari ulikuwa umeshajengeka? Tunapoiamini kazi ya msalaba, kumwamini Yesu alichokifanya na kutufia na msamaha aliyoutoa, tunahesabiwa haki bure. Biblia inasema kwa neema, kwa njia ya imani tunakuwa watu tusio maadui na Mungu. Sasa tunaishi kwenye kizazi ambacho kwa sababu ya vitisho ambavyo vinakuwa vinaendelea, Wakristo wengi wanakuwa wakitishiwa kana kwamba kwa sababu tu ya 1, 2, 3 mambo fulani yanayotokea kwenye maisha yako, unajua Mungu, unajua hivi, unajua hivi. Yani tunataka kumfanya Mungu kama ni polisi anayesubiri tu, ukisahau tu kitu fulani basi ana nyundo anakugonga, ukifanya basi ana nyundo anakugonga. Mungu wetu ametupenda hata kabla hatujamjua. Ukitambua ya kwamba mimi nimehesabiwa haki, yani sina hatia mbele za Mungu, mimi sio adui tena wa Mungu. Kwa nini sio adui wa Mungu? Kwa sababu nimemwamini Yesu, kwa sababu nimempokea Yesu, kwa sababu amenisamehe dhambi. Kwa hatia yangu iliyokuwepo imeondolewa. Nimevikwa koti la haki ya Yesu, ninatembea na haki ya Yesu. Ukilielewa hilo, hutakaa uishi maisha ya ovyo ovyo, hutakaa ushindwe kumtii huyu ambaye amekupa koti. Hebu chukulia tu, nitolee mfano huu. Umeenda sehemu, mtu katika sherehe, huna hilo vazi linalokufanya uingie kwenye sherehe ya namna hiyo. Mtu mmoja amekuvika, amekununulia vazi hilo, kakupa, ukavaa. Nafikiri utakaa naye vizuri mno, utataka umpende, maana tu dakika yoyote akisema sasa, naomba koti langu umekwisha, naomba hiyo nguo uliyovaa, umekwisha, hustahili tena kuingia mle. Kwa watu wengine wanakuwa wana hofu sana kwamba ukiwaambia watu kwamba haki yao inatokana na kazi ya msalaba, na kuna watu wengine tu, si tu kwamba wana hofu hiyo, kuna watu wengine wanafundisha kwa sababu hiyo haki tumeipokea kwa kazi ya msalaba, basi unaweza ukaishi maisha yoyote ile. Hapo utakuwa hujajitambua wala hujui gharama ya haki uliyoipata au niliyoipata, ambayo iligharimu kifo cha Yesu.
Kutokana na hilo linanifanya nimpende zaidi huyu Bwana Yesu, nikijua mahusiano yangu na Mungu, ushirika wangu na Mungu, chochote ninachokipata kutoka kwa Mungu nimestahilishwa kwa sababu ya koti ambalo Kristo amenivika. Kwa Mungu anaponiangalia, hata nikiomba, kwa nini maombi yangu yanajibiwa? Ni kwa sababu ya haki ya Kristo iliyonifunika. Jambo liwalo lolote tunaloweza kulipata kwa Mungu, kitu chochote tunachoweza kukiclaim, kukidai mbele za Mungu. Unajua kuna kipindi tumeanza watu wanakuambia, unajua ukipiga tatu kavu unapokea. Ni kweli utapokea, lakini unapokea lazima utambue kwamba wewe unakwenda mbele za Mungu kama mwenye haki wa Mungu. Na ndio maana anasema hata mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu. Hapo anamaanisha nini? Yule aliyemwamini Kristo, yule aliyempokea Yesu, yule aliyevikwa asiyehesabiwa kuwa na hatia. Unajua ni tofauti kati ya haki ilivyopatikana katika Agano la Kale na haki inavyopatikana katika Agano Jipya. Na ni jambo la msingi sana. Sisi ambao tunaishi katika Agano Jipya, haki yetu ni matokeo ya kile Yesu alichokifanya, na sio matokeo ya kile tunachokifanya, ni matokeo ya kile Yesu alichokifanya. Na hivyo ni lazima tung'ang'ane na huyu Yesu, tumpende huyu Yesu, tumshike huyu Yesu, tutembee na huyu Yesu, maana yeye ndio ametupatia haki bure kwa njia ya imani. Na wewe ambaye bado hujamwamini Yesu, namna pekee ya kutokuwa adui wa Mungu, namna pekee ya kuwa sehemu na ushirika na Mungu ni kupitia kumwamini Yesu, kupitia kuiamini kazi yake ya msalaba, kupitia kuamini ya kwamba si kwa juhudi zangu. Kwa watu wengine wanafundisha kwamba unajua kuhudhuria sana ibada, ukitoa sana, ni kama haki yako inaongezeka, ndio utakuwa mwenye haki zaidi. Hayo ni mambo yanayofanywa na wale wenye haki. Umekwisha kuipokea haki kwanza, amina, na unaendelea kufanya hayo matendo ya haki. Ni matendo ya wenye haki, hayakupi haki, bali ni matendo ya wenye haki. Haki au kutokuwa na hatia mbele za Mungu unakupokea kwa njia ya imani, ni kwa neema, kwa njia ya imani. Ile siku tu unaiamini kazi ya msalaba, kumwamini Yesu na kazi aliyoifanya, mara siku hiyo hiyo unakuwa umepokea haki, unakuwa mwenye haki. Nikirudi basi kwenye swali langu ambalo niliuliza ninapomalizia kipindi chetu cha leo, je, yawezekana mtu akawa mwenye haki duniani? Nafikiri kutokana na hayo tuliojifunza, jibu ni ndio. Mtu anaweza kuwa mwenye haki duniani, lakini sio haki yake mwenyewe, ni haki ambayo inayotokana na Kristo. Maana Kristo kwa kufa kwake ndio alitununulia, akatupa ile haki yake, anatuvika. Kwa hiyo mtu wa Mungu au mtu mwingine, unaposikia habari ya watu wanasema mimi ni mwenye haki, usifikiri wanajivuna, wanajua wamefanywa kuwa wenye haki, hawana hatia mbele za Mungu. Na ndio maana tunapohubiri tunao ujasiri wa kusema parapanda ikilia leo nanyakuliwa na kwenda kwa Bwana na kuishi naye milele. Kwa nini? Kwa sababu nimemwamini Yesu, nimefanya toba kweli, nimempokea Yesu, nimevikwa koti la haki. Nikutie moyo mtu wa Mungu na mtazamaji wangu, wewe ambaye bado hujamwamini Yesu, hebu fanya hima, umpokee Yesu ndani ya moyo wako, ufanye toba ya kweli ndani ya moyo wako, umwamini Yesu, uamini ya kwamba kifo chake ndiyo kinakupa haki mbele za Mungu. Na haki, tunapoongelea habari ya haki, sio ukamilifu. Tunapoongelea habari ya haki, sio kuwa mkamilifu, manake ni kutohesabiwa adui wa Mungu na kutohesabiwa mwenye hatia mbele za Mungu. Na kitendo hiki tunakipokea kwa neema, kwa njia ya imani. Na wewe ambao umekwisha kumwamini Yesu tayari, ninataka ndani ya moyo wako uwe na ujasiri huo, ujue hicho kitu kimekwisha kufanyika. Tembea kwa kujiamini, nenda mbele za Mungu kwa kujiamini, ukijua sio haki yako, bali ni haki ya Kristo inayokufunika, ndio ambayo Mungu anapokuangalia anaiangalia. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Karibu tena katika kipindi kingine, na nizidi kukutia moyo kuendelea kufuatilia vipindi vyetu na vipindi vingine vizuri katika chaneli yetu nzuri ya NY. Amina. Basi nitakwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa kipindi hiki. Ni maombi yangu ya kwamba neno hili litaendelea kuzama ndani ya mioyo ya watu kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Amina.